Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba. Alafu hapa pia kuna dawa ziko aina tatu. Kuna Halmar ya chenga, alafu kuna Halititi, alafu kuna Ngaka. Kwa ukishaandika ile kuanzia aya 84 mpaka 110, ndio sasa unachanganya na ile na hii hapa dawa na ile uliandika, afu unachoma moto. Kwa mfano kwa nyumba ambayo haikaliki, nyumba ambayo ina mauzauza, watu wanakaa kidogo wanaona vivuli vinapita, sawa, basi ndio unafanya hivyo. Ukifanya hivyo ni kwamba unaondosha hivyo vikorokoro vyote, mashetani shetani kama anakuwa anasumbua sumbua humo ndani, au kuna wanga huwa wanakuja humo ndani, wachawi huwa wanakuja humo ndani, hapo unakuwa umeondosha hayo mauzauza yote yote. Hiyo ni mjarabu, nimeifanya mpaka huko Umangani, titi for tat, alhamdulillah. Sasa hapa nimekusudia kukufahamisheni kitu kingine kabisa. Hapo naona ni na ndimu. Sasa hii ndimu mara nyingi nachukua ndimu kama hivi, alafu hapa na sindano, nachoma hivi. Nikichoma ili sindano itoke upande wa pili kwenye ndimu, kwa hapa imetokea huku na huku. Alafu ninachukua pia kiwembe, umeona? Nikishachukua kiwembe nakata hivi. Nikishakata hiki kiwembe kitakuja kugusana, yani kitaziwiliwa na nini? Na hii sindano. Alafu naweka hivi. Kwa hiyo unaweza kutengeneza kwa moja tu inatosha, au ukatengeneza kwa tatu au tano au saba. Sisi hapa tulikuwa tunatengeneza saba. Yaani ukishatengeneza hivi unachukua na ngaka vijiko vitatu unatia ndani yake. Ukishatia ndani yake unatia na maji, unachemsha, inachemka inaiva, unaipua, unachuja. Alafu mpe mtu anywe ambaye anasumbuliwa na uchawi, ule ambao anahisi vitu vinamchoma choma, vitu vinamtembea mwilini, au mtu anasumbuliwa na uchawi ule ambao akikanyaga chini anahisi maumivu makali, umeona, ya miguu inakuwa inaumuma, inawaka moto, au ule uchawi tu ambao umekuwa ni sugu, amezunguka sehemu mbalimbali imeshindikana, mpe anywe. Hiyo ni mjarabu sana, ambapo
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na DR. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni DR. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
fusho lake mara nyingi huwa tumelielezea katika video clip iliyotangulia, ambao unapiga hiyo fusho afu unapiga hii inakuwa ya kunywa. Hakuna uchawi unaobaki mwilini, hakuna shetani wa aina yoyote anayebaki mwilini, hakuna jini anayebaki mwilini. Umeona? Hapa bado tuko Tanga. Tuko Tanga, lengo na makusudio tunafanya matibabu, kwa sababu wanga wamekuwa wabaya sana, wachawi wamekuwa wabaya sana, wanaharibia watu afya zao, maisha yao, mipango yao. Kwa kweli wanga ni viumbe wabaya sana pamoja na wachawi, japo wanajifanya ni wakarimu katika jamii, lakini kwa uhalisia ni watu wabaya sana. Ndio maana na sisi tunajitahidi kutokana na taaluma na elimu aliyotupa Mwenyezi Mungu kuzidi kuwafahamisha watu waweze kuzinduka ili waweze kufanya matibabu yaliyo sahihi. Maana kwa sababu kuna wengine ni waganga, lakini shida yao ni moja, wanakuwa wanachukua hongo, rushwa. Yani anaweza kupata mgonjwa amekuja kwa ajili ya matibabu, lakini Wakamjia wale wanga au wachawi, wakamwambia huyu simtibie, huyu mtu wetu amekupa bei gani? Labda milioni. Wenyewe wanampa labda milioni 5 au milioni 2 au milioni 1.5. Kwa mganga anakubali. Akishakubali, yule mgonjwa alikuwa anaenda pale anapata matibabu sahihi, anabaki akienda pale apate matibabu yaliyo sahihi. Umeona? Au anafukuzwa kabisa. Sasa waganga namna hiyo, acheni hizo habari. Kuna leo na kesho. Leo una uhai, kesho hauna uhai, utakufa. Utaenda kukutana na Mwenyezi Mungu, huna la kumjibu. Hao wanga wenyewe wameshajihesabia kwamba wao ni wa motoni, ni wa motoni. Tukishafanya hivi, tunaweka sasa na ngaka. Ngaka tunaweka vijiko vitatu tu. Vijiko vitatu ni vile vikubwa jamani. Umeona? Kwa hiyo na hii tunasubiria wembe inakuja, tuna wembe ishafika. Sasa hapa inachemshwa mpaka inaiva. Ikishaiva ndio mtu anakunywa. Wewe unasumbuliwa na uchawi ambao unaona umeshindikana, sijui vitu vinatembea mwilini, sijui namna gani vipi. Ukitumia hii kombola hii, yani ni hatari sana. Kwa ndio maana nakushaurini tumia jamii matibabu yaliyo sahihi kwa ajili ya kuondosha makando kando, kuondosha uchawi, kuondosha mashetani. Umeona? Lengo na makusudio ili tuweze kupona, tuwe na afya njema. Tukishapona, tukishakuwa na afya njema, ni kwamba tutapata nguvu ya kupambana kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali. Tutapambana kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Umeona? Kwa ushauri sana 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 uweze kutumia matibabu yaliyo sahihi na hususan ngaka. Na siku nyingine inshallah nitatoa somo kuhusu hizi hapa. Hizi huwa tunaziita sigara dawa. Umeona? Inshallah siku nyingine nitatolea somo lake. Hapa naweka tu kwa muhtasari. Hii hapa mara nyingi kishaandika Allahu Allahu, huku nyuma unaandika umeangamia wewe shetani wa kijini, alafu hapo unapaka miski, unachukua na ngaka, unapaka, unakunja kama sigara, unawasha, unamwekea mgonjwa anayetatizika labda uchawi, mashetani, mikosi, nuksi, balaa. Kwa mtu anayetatizika na matatizo mbalimbali, unamtengenezea 11, kila siku anakuwa anatumia moja. Sasa yeye mwenyewe atajipangilia, kama ni asubuhi ndio anakuwa anatumia asubuhi peke yake. Kama ni jioni, kwa siku anatumia karatasi moja. Kama ni jioni ambayo ndio anapata muda wa kupumzika, anakuwa anatumia jioni peke yake. Yaani ule muda ambao alianzia ndio muda atakaomalizia. Yaani siku zote kama alianzia asubuhi, basi zote hizo siku 11 atakuwa anafanya asubuhi asubuhi. Kama alifanya jioni, basi siku zote atakuwa anafanya jioni jioni. Kama atakuwa alianza usiku, basi siku zote fanya usiku mpaka atamaliza zile karatasi 11. Hii na matokeo ya haraka mno. Na hata kwa wale ambao wanasumbuliwa na vimajini mahaba, vicheketu, vibwengo. So unakuta jini hayuko katika mwili wako, lakini athari yake iko katika mwili wako. Yeye mwenyewe anaishi baharini. Umeona? Sasa ukitumia hii hapa inaenda na mkokoto huko aliko. Anakuja, akishakuja kama ni kumpa kibano unampa kibano, kama ni kumuua unamuua, kama ni kumlingania na kumsilimisha na kumuondosha akaenda nani katika miji mitukufu Maka na Madina kwa ajili ya kufanya ibada. Sawa, kama tukio tulilofanya kabla ya kurekodi video, kuna tukio tulikuwa nalo la kimatibabu. Kuna watu walikuwa wakisibiwa na mashetani, kwa hiyo tumewabana. Baada ya kuwabana vizuri, wenyewe wakapanda wakaeleza namna wanavyofanya kazi. Wengine wana zaidi ya miaka 6, wengine na miaka 6, wengine na miaka 5 kwenda 6, ambapo hapo sasa wametumwa kwa ajili ya kuvuruga, kuharibu. Kwa hiyo na sisi tukawashauri kwamba hivyo wanavyofanya sio cha msingi, waende Maka kule watakutana na mashehe wao wa kijini, watawafundisha dini, maisha yatakuwa mazuri. Unaona? Kwa na wewe unatatizika na matatizo haya ya kichawi, ya kishetani, ya kihasadi, mikosi, nuksi, balaa, unatakiwa utibiwe kwa matibabu yaliyo sahihi. Kwa sababu ukitibiwa katika matibabu yaliyo sahihi utakuwa huna kesi na Mungu. Ukitibiwa katika matibabu ambayo sio sahihi utakuwa na kesi na Mungu. Lazima Mungu atakuuliza kwa nini aliharamisha shirki au kumshirikisha. Kwa kufikia hapa ni kwa wageni. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.